Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo 5 aya 17 hadi 37. Yesu aliwaambia wafuasi wake, msizani ya kuwa nilikuja kuitangua Torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta ya Torati haitaondoka hata yote yatimie. Basi mtu yoyote atakayevunja amri moja kati ya hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, usiue, na mtu akiua itampasa hukumu. Bali mimi nawaambieni, kila mtu amwoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu, na mtu amfyoleaye ndugu yake itampasa baraza, na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni na ukikumbuka ya kwamba ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi utoe sadaka yako. Patana na mshtaki wako upesi, wakati wapo pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani. Amini nakwambia, hutoki humo kamwe hata uishe kulipa senti ya mwisho. Mmesikia kwamba imenenwa, usizini. Lakini mimi nawaambia, kila mtu amtazamaye mwanamke kwa tamaa amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Jicho lako la kuume likukosesha, ling'oe, ulitupe mbali nawe, kwa maana yafaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe katika jehanamu ya moto. Na mkono wako wa kuume ukikosesha, ukate utupe mbali nawe, kwa maana yafaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe katika jehanamu. Imenenwa pia, mtu akimwacha mkewe na mpe taraka. Lakini mimi nawaambia, kila mtu amwachaye mkewe isipokuwa kwa habari ya uasherati afanya kuwa mzinzi, na mtu akimwoa yule aliyeachwa azini. Tena mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, usizuru, ila mtimizie Bwana nyapo zako. Lakini mimi nawaambia, usiape kabisa, hata kwa mbingu, kwa maana ndicho kiti cha enzi cha Mungu, wala kwa nchi, kwa maana ndiyo pa kuwekea miguu yake, wala kwa Yerusalemu, kwa maana ndiyo mji wa mfalme mkuu. Wala usiape kwa kichwa chako, maana huwezi kufanya unywele mmoja kuwa mweupe au mweusi. Bali maneno yenu yawe ndiyo ndiyo, sio sio, kwa kuwa yazidio hayo yatoka kwa yule mwovu. Neno la Bwana. Kusema katika utangulizi, leo ni Dominika ya 6 mwaka A wa Kanisa.
Na Yesu anasema, msizani nalikuja kutangua torati, hapana, bali kuitimiliza. Leo Kristo anatuonesha kwa yeye ndiye ukamilifu wa sheria zote, kwani anasema hajaja kutangua torati ila kuikamilisha. Maana yake nini? Sheria zilikuwepo, lakini hazikupewa ufafanuzi yakinifu na matumizi yake. Kwa hiyo amekuja kuzitimiliza zisiwe mzigo kwa mwanadamu, bali ziwe nira iliyo nyepesi. Sheria na taratibu ni muhimu sana katika maisha ya binadamu, sababu zaleta amani, utulivu na maendeleo. Na ikumbukwe kwamba kwa nini Yesu anasema hivyo. Wayahudi walikuwa na torati ambayo Yesu anakuja kuikamilisha. Na torati ni nini? Torati ni Tora, manake ni sheria na mwongozo kwa wana wa Israeli. Na ikumbuke kwamba vitabu vitano vya Musa vyote ndio vitabu vya sheria, na vilichukuliwa hivyo kama ni vitabu vya sheria kwa sababu vilionyesha mwongozo stahiki kwa ajili ya wana wa Israeli. Ndio maana imeandikwa, sikia e Israeli, katika ile aya nzuri kabisa ya Shema. Huu ni mwongozo wa maisha ya kila siku ya wana wa Israeli, kutimiza mpango mzima wa Mungu katika safari ya wokovu. Na sheria hizi zilifafanuliwa kutoka katika amri 10 za Mungu ambazo Musa alipewa Sinai, lakini marabi na wanasheria walizinyambulisha hizi sheria na zikafika 613. Ukawa ni mzigo mkubwa sana kwa wana wa Israeli kuzifuata, kwa sababu ilibidi waweze kuzivaa katika mavazi yao na waweze kutembea nazo ili waweze kuzikumbuka. So bila kuzikumbuka umeshatenda dhambi. Kwa hiyo Yesu anakuja kutimiliza sheria. Anakuja kuleta amri ya mapendo ambayo ndio mwongozo stahiki wa maisha yetu. Wapendwa katika Kristo, sheria zote zilizopo ziweze kuwa dira na mwongozo wa maisha yetu, zilete amani, furaha, mapatano na maelewano katika maisha yetu. Isiwe kama mzigo kama vile ilivyokuwa kwa wana wa Israeli, kwa sababu sheria zao ilikuwa ni mzigo kweli kweli. Ilikuwa inafika kwamba hata mtu anashindwa kwenda sokoni kwa sababu tu hajatawaza mpaka kwenye kiwiko chake. Anashindwa tu kwenda kanisani kwa sababu amesahau tu vazi lake. Yesu akasema sio hivyo, sio mwongozo, sio utaratibu wa sheria. Ndio maana mzee wetu Yoshua bin Sira katika somo la kwanza aonyesha jinsi Mungu alivyotupa sisi wanadamu uhuru wa kuchagua uzima na mauti, moto na maji, mema na mabaya. Lakini Mungu anataka nini? Mungu anataka tutende mema, lakini hatulazimishi sisi wanadamu kutenda mema. Anatupa uhuru, utashi na akili tuchague jema au baya, moto au mauti. Hivyo utashi na akili zetu ambazo Mungu anatuzalia ziwe nyenzo ya kutufanya tutende mema na kumkimbilia Kristu aliye asili ya uzima na wema. Lakini je, ni mara ngapi tumetumia akili zetu vibaya? Ni mara ngapi tumetumia utashi wetu vibaya?
Ni mara ngapi tumetumia uhuru wetu vibaya, tukatenda dhambi, tukawauzi wengine, tukakosesha amani katika familia, tukakosesha amani katika kazi zetu, tukakosesha amani katika jumuiya zetu. Mungu anatuambia hatujachelewa, muda uliokubalika ndio sasa. Tuanze upya saizi kufuata sheria na taratibu zilizo njema ili tuweze kuenenda vile Mungu anavyotaka. Kwa sababu Yesu anasema sheria isiwe adhabu, sheria isiwe mzigo, lakini sheria iwe mwongozo stahiki kwa ajili ya kufikisha mbinguni. Hivyo tumuombe Mungu atujalie tutumie vizuri hekima na nyenzo zote ili tutende mema, kama vile Mtume Paulo anavyosisitiza, tutumie hekima itokayo juu ambayo ni kutenda mema na kuchukia mabaya. Pia upendo wa Kristo ambao ndio siri ya hekima itokayo juu ituongoze katika kutenda mema, ituongoze katika kuchagua, ituongoze katika kupambanua kati ya jema na baya. Kwa kufanya hivyo, tutafanya kanisa letu liweze kuwa jema, sehemu zetu za kazi ziweze kuwa nzuri, jumuiya zetu ziweze kuwa salama, na pia familia zetu ziweze kustawi. Hivyo tuongozwe na hekima ya kimungu, sio hekima ya kidunia, kwa sababu hekima ya kidunia ina mambo mengi ambayo husababisha tuweze kumdharau Mungu, kumkashifu Mungu na pia kumkufuru Mungu. Wapendwa katika Kristo, katika Injili takatifu Kristo anazungumza mambo manne ambayo anataka tuweze kuyaelewa na kuyachambua yakinifu kuhusu kuua, kuzini, taraka na viapo. Yesu anaanza kwa kusema, mmesikia kwamba usizini. Lakini Yesu anaboresha sheria kwa kusema, lakini mimi nawaambieni, kila mtu amtazamaye mwanamke au mwanaume kwa kumtamani amekwisha kuzini moyoni mwake. Maana yake nini? Siku zote dhambi inaanza katika akili yetu kwa kulimbikiza vitu ambavyo sio vyema na kuingiza katika moyo wetu na baadaye kuja kukamilisha kwa kutenda. Ndio maana anasema jicho lako likikukosesha ling'oe. Maana yake nini? Huwezi katoa jicho. Tungekuwa tushatoa macho na mikono yetu tushakata, tungekuwa vilema. Maana yake yale mawazo mabaya, zile tamaa mbaya, zile fikra mbaya tuzitoe, tuzing'oe, ili tuweze kuwa salama, kuishi vyema na kuifanya dunia iweze kuwa njema. Yesu anatufundisha kulinda usafi wa moyo kusudi miili yetu iliyo hekalu la Roho Mtakatifu iweze kuwa salama daima. Anatufundisha tuweze kuchukia dhambi na vilema vyote vya dhambi ili maisha yetu yaongozwe na Roho Mtakatifu, tuweze kuwa watoto wake, tuweze kuwa hekalu la Roho Mtakatifu. Pia anasisitiza tuweze kutunza uhai, kusifu kazi ya Mungu ya uumbaji na kusaidia kuendeleza kazi ya uumbaji. Hivyo wapendwa katika Kristo, Yesu anaposema imeandikwa usizini, maana yake pia mawazo ambayo ya katika akili zetu na utashi wetu yanaweza kutupelekea dhambi tukiyaingiza katika vitendo.
Hivyo tuepuke mawazo mabaya na tamaa mbaya ambazo zinatupelekea kuweza kutenda dhambi. Tuweke mawazo mazuri ya utakatifu, kazi nzuri ya uumbaji, ili tuweze kuwa watakatifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Katika kipengele cha pili, Yesu anaendelea kusema, anaboresha sheria ya talaka ambayo kwa wana wa Israeli wao nje nje. Lakini Yesu anasema, anatufundisha kitu cha msingi sana. Sheria na taratibu za ndoa zifuatwe. Maagano ya ndoa ni msingi wa umoja na umilele. Na pia anatufundisha kitu cha msingi kwamba kabla ya ndoa wachumba wachunguzane, waangalie mapungufu ya kila mmoja, ili hata wakija kuoana ajue kwamba huyu ana pungufu hili na huyu ana pungufu hili, aweze kulibeba, isiwe sababu ya ugomvi, mapigano na visasi katika familia. Hivyo ndoa ina sheria na taratibu zake, maagano ya umoja na umilele. Hivyo talaka haina nafasi kwa Mkristo, hata mmoja akiwa yu taabuni karibu kufa. Huwezi ukasema naomba talaka. Huwezi ukasema naomba talaka kisa mwenzangu ameparalyze, mwenzangu yuko mahututi. Hapana. Mpaka mwisho safari yake ya maisha ndipo ukamilifu wa ndoa unapofika. Sheria hii inahusu wachumba kabla ya ndoa kusali, kutafakari kwa makini viapo vyao na maagano ya ndoa, kwani maisha sio lele mama. Kutakuwa kuna shida ndogo ndogo na matatizo, waweze kuyapokea na kuyakubali kama ni sehemu ya kuweza kukamilisha ndoa yao. Hivyo Yesu anatufundisha kudumisha maagano ya ndoa na upendo ili kuweza kuzifanya ndoa zetu ziweze kuwa na furaha. Katika familia moja, baba na mama walikuwa wameoana, wamekaa kama miaka 15. Sasa baba alikuwa kila siku anapitia kile cheti cha ndoa, anaangalia kwa makini. Mwenzake anamwambia kulikoni? Akamwambia wewe acha, subiri kwanza. Kama mwaka mzima anaangalia, kumbe anaangalia nini? Je, cheti hiki kina expire lini? Expiry date yake ni lini? Hivyo wanandoa, na nyinyi msianze kuangalia vyeti vyenu vya ndoa kusema vina expire lini. Vile vyeti havina mwisho wa kuisha, ila vina mwendelezo wa maisha ambayo ni maelewano, upendo, mshikamano, faraja, kushikamana na kusaidiana. Hivyo tutumie fursa zetu kama wanafamilia kuweza kuzishauri ndoa zenye changamoto ziweze kurudi katika amani yake, ziweze kuleta uzuri wa ndoa ambao Yesu anataka uweze kuwepo, ile amani, furaha, mapatano na ushirikiano. Kipengele cha tatu, Yesu anasema, mmesikia usiue, na mtu akiua itampasa hukumu. Yesu anasisitiza kuwa kuua sio tu tendo la kutoa roho ya binadamu, bali hata maneno yetu, matendo yetu vinaweza kusababisha kumzuru mwingine, vinaweza kuizuru roho nyingine. Hivyo kauli zetu, maneno yetu, inawezekana ni matusi, kashfa, masengenyo, maapizo, yanaweza kusababisha tukaua roho ya mtu. Sababu tunaweza kumuua mtu kiroho au kimwili. Kwa kumsengenya kwetu tunamuua mtu huyu kiroho na kimwili. Kwa kumkashfu tunamuua huyu mtu kiroho na kimwili.
Hivyo tutoe ile dhana ya zamani kwamba kuua ni kuweza kuitoa roho ya mtu. Hapana. Lakini maneno yetu, kashfa zetu, matukano yetu ni kitu kibaya sana katika maisha. Kulikuwa kuna familia moja, baba na mama daima walikuwa wanagombana. Baba anamwambia mama, we mbwa, na mtoto anasikia, we mbwa. Mtoto anasikia. Siku moja mtoto akakuta baba na mama wametulia, wametulia kabisa. Akaanza kubweka, anabweka kama mbwa. Akasema, mtoto umekuwa chizi. Akaambia, hapana mzazi, mimi ni mtoto wa mbwa, kwa sababu mamangu ni mbwa, we babangu ndio pia ni mbwa, kwa hiyo mimi ni mtoto wa mbwa. Kwa hiyo jinsi gani mtoto alikuwa ameumia katika maisha yake. Kwa hiyo maneno yetu, vitendo vyetu visifanye kuwaumiza watoto wetu, visifanye kuwaumiza wengine kazini, visifanye kuwaumiza wengine ambao tunakutana nao, bali maneno yetu yawe faraja, yawe dawa ya kuwatibu wale ambao wamepondeka mioyo, waweze kuinua mioyo yao na kumtukuza Mungu. Wapendwa katika Kristo, Kristo anasisitiza pia kwamba tusiape, kwani kuapa husababisha kukufuru na kusema uongo, pia kumdhihaki Mungu. Tunajua kwamba viapo ambavyo tunaapa, mtu labda mko kwenye kijiwe, mtu atapiga stori afu anaongeza na chumvi na anaapa juu. Hivyo ndio ambavyo Yesu hataki. Yesu anatushauri tuwe wasema ukweli, kwa kuwa msema ukweli ni mtoto wa Mungu. Ndio maana kuna msemo kwamba sema ukweli mwaibishe shetani, sema ukweli mwaibishe shetani, kwa sababu kama utasema uongo unaambatana na shetani. Tunashauriwa kutofanya viapo ambavyo tutashindwa kuvitimiliza, ambavyo vinatupelekea kutenda dhambi, vinatupelekea kusema uongo. Tunaambatana na shetani aliye baba wa uongo. Yesu anatushauri leo kitu ambacho ndiyo sema ndiyo, kitu ambacho sio tuseme sio. Tusiongeze maneno mengine ambayo yanatupelekea kutenda dhambi, kudharaulika na kuchukiwa na wenzetu. Hivyo masomo ya leo yanaonyesha kwamba sheria ni mwongozo wa maisha na taasisi mbalimbali. Jamii zote zinaongozwa na amri na sheria. Hivyo sheria zetu zijenge mahusiano mema, zijenge utu wa watu, zijenge heshima ya mtu, ili tuweze kuonesha uzuri wa sheria. Sheria isiwe mzigo. Sheria zisifanye tuweze kutenda dhambi. Sheria ilete uhusiano mwema kati yangu mimi na wewe, wewe na sehemu ya kazini kwako, na pia ilete uhusiano wako kati wewe na Mungu wako. Ndio maana Mtakatifu Thomas wa Aquino anasema sheria isiyowafaidia wanaoifuata na hivi kutokuwa na manufaa kwao ifutwe. Ndio Yesu amekuja kukamilisha ile sheria. Sheria isiyo na upendo haileti uhai wa maisha ya binadamu. Hivyo Kristo anatukumbusha kufuata sheria zote. Ndio maana anasema nyinyi mwaiacha amri ya Mungu na kufuata mapokeo ya wanadamu. Kuna mapokeo yaliyo mema tuyafuate, lakini mapokeo yaliyo mabaya tuyaache, kwa sababu yatupelekea kutenda dhambi. Kristo anatukumbusha na anatuambia dhambi haianzi kwenye tendo lenyewe, bali inaanza akilini Na kusukumwa na utashi pamoja na uhuru binafsi. Hivyo tutumie uhuru wetu vizuri, na Mungu atusaidie kutumia utashi huo vizuri ili tuepukane na dhambi na tuweze kutenda yaliyo mema. Yesu anatuambia dhambi hutugharimu na kuwa mbali na Mungu, jirani zetu, familia zetu na sehemu za kazi. Kwa hiyo tuepukane na dhambi ili tuwe jirani na Mungu, tuweze kuwa hekalu la Roho Mtakatifu, tuweze kuwa furaha katika sehemu za kazi, furaha katika sehemu za jumuiya zetu, furaha katika familia zetu. Yesu anatualika kwamba kuweza kutunza usafi wa moyo, kwa sababu ndimo zinamotoka hekima za kimungu. Ndimo hekalu la Roho Mtakatifu. Hekalu la Roho Mtakatifu ni safi, lapendeza, lafanya wengine waweze kuvutiwa na kujifunza tunu zilizo njema kwako. Je, sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu? Tunanukia kwamba ili wengine waweze kujifunza tunu mbalimbali katika maisha yetu. Hivyo tumuombe Mungu atustahilishe kufuata sheria vizuri, kutumia uhuru wetu vizuri, ili tusiweze kuua, tusiweze kuzini, tusiweze kufanya viapo ambapo ni kero kwa wengine, bali tutumie uhuru wetu vizuri kujitakatifuza wenyewe, kuwatakatifuza wengine na kutakatifuza kanisa la Mungu ili iweze kuwa safi takatifu Katoliki, ambalo ni kanisa la kimisionari linalosafiri hapa duniani. Tumwombe Mungu atujalie neema na baraka zake za kufuata sheria zote zilizo njema ili tuweze kumtukuza Mungu, Mungu aweze kutukuzwa na mwanadamu aweze kutakatifuzwa, aweze kupata utakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.